Assalamu alaikum wanahabari wenzangu, heri ya sikukuu ya Christmas iliyopita, lakini heri na sikukuu ya mwaka mpya. Kwanza nitumie fursa hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya Simba Management chini ya CEO wetu Mr. Senzo, wanachama na washabiki wote pamoja na wachezaji na benchi la ufundi kuwatakia heri wanasimba na Watanzania wote kwa ujumla, ikiwemo nyinyi wanahabari ambao tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano sana sana sana, hususan katika mwaka uliopita. Mmetupa support kubwa, mmetuunga mkono, tumemaliza ligi kwa maana msimu uliopita tukiwa mabingwa. Mmekava vizuri sana kuhusu Simba, mmekava vizuri sana wakati wa Champions League, mlitupatia nafasi kubwa kwenye vyombo vyenu vya habari. Kwa hiyo na nyinyi tunawashukuru sana, na tunaamini mtaendeleza ushirikiano ambao mmekuwa mkitupa katika miaka iliyopita na mwaka huu tunawategemea sana, ili si tu kuinyanyua Simba lakini na kuunyanyua mpira wa Tanzania. Tumewaita hapa kwa jambo moja mahsus, kuzungumzia mchezo dhidi ya watani zetu, wapinzani wetu Dar es Salaam, wanaitwa Yanga Afrika. Mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi jioni kuanzia saa 11 kamili ndio kick off. Mechi hii sisi ni wenyeji, kwa hiyo tuna wajibu wa kutangaza mambo mbalimbali kama mwenyeji wa mchezo, kama ilivyo desturi. Mechi itapigwa kwenye dimba kuu la Taifa Jumamosi saa 11 kamili jioni tarehe 4 ya Januari. Viingilio vya mchezo huo ni shilingi 7,000 kwa mzunguko, 20,000 VIP B na 30,000 VIP A. Tumekubaliana na watu wa Selcoms na bodi ya ligi pamoja na TFF, tiketi zianze kuuzwa leo immediately baada ya press hii. Zitauzwa kupitia kwa mawakala, lakini na kwa kutumia kadi za Selcoms. Lakini tumekubaliana nao vile vile waweke vituo mbalimbali vya kuuzia tiketi. Nadhani leo kupitia account zetu za social media tutaeleza centers ambazo zitauza tiketi hizo, lakini pia pale Jumamosi uwanjani. Lakini nawaomba wapenzi wa mpira hususan wa Simba Sports waje mapema uwanjani, lakini kabla wanunue tiketi zao mapema. Sisi ndio wenyeji wa mchezo huo. Lengo letu kwenye mchezo huo ni kufikia theluthi mbili ya watazamaji wawe ni kutoka Simba au ikiwezekana kuzidi. Tunataka at least minimum hivi isiwe chini ya 70% kama mwenyeji, kama host wa mchezo. Na ukiangalia trend ya sasa hivi ya watu wanavyokuja viwanjani hasa katika mechi kubwa, sina shaka kwamba Simba tunaweza tukavuka hilo lengo letu la 70%. Tumekuwa tunakaa pale, unazunguka uwanja, unavuka mpaka kule side ya washabiki wa Yanga. Sasa sisi tunao uwezo wa kujaza uwanja wenyewe watu 60,000, hatuna shaka na tusha prove hilo several times. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunao uwezo wa kuvuka target yetu ya 70%. Viingilio kwa ukubwa wa mechi ni vya kawaida sana, 7,000 kwa mzunguko, mechi ambayo imejulikana kwa zaidi ya miezi 4 nyuma. Sina shaka wanasimba watakuja kwa wingi. Muhimu kukata tickets mapema ili kupunguza msongamano siku ya Jumamosi pale uwanjani. Na mechi imesogezwa, imeweka saa 11 mahsusi ili kuwawezesha watu watoke makazini wawahi. Kwa hiyo na hakika watu watafika mapema, na tutawaeleza kupitia akaunti zetu nini ambacho kitakuwa kinajiri siku ya mchezo wenyewe husika. Kama mwenyeji, Sisi ndio mwenyeji wa mchezo ule. Tungeweza kusema au kuambia watu wa Simba wakifika waanze kukaa majukwaa ya upande wa Yanga, lakini sisi ni waungwana sana, tuwezi kufanya jambo hilo. Tunajua Yanga nao na wapenzi wao, sisi tutaanzia huku, lakini najua kadri baadaye tutakuja tutawachia vipande fulani hivi, lakini sio, hatuwezi kusema eti waanzie kukaa kule, hapana, kama wao walivyowahi kutoa kauli kama hiyo wakati walipokuwa wenyeji katika mchezo uliopita. Sisi tutaanzia kwetu, lakini tunajua kwa sababu wao hawatajaa, kwa hiyo tutakuja mpaka tutakaa nao karibu. Muhimu kwa washabiki wa mpira wakate tickets mapema na wafike uwanjani mapema. Yamesemwa mengi hapa kuelekea mchezo wenyewe, tambo zimekuwa nyingi za mashabiki na watu wa kutoka upande wao. Sisi hatuna tambo yoyote zaidi ya kusema twendeni tukaangalie dakika 90. Hatutambi wala tuseme kwamba tunaenda kuwafunga. Hatuamini katika maneno. Uwanjani ni kitu kingine. Dabi ni dabi tu. Na kwa bahati nzuri mimi binafsi nina uzoefu wa kuwa msemaji kwenye dabi hizi. Nadhani dabi yangu sio ya 30 au 20, sikumbuki. Kwa hiyo siwezi kunajua uzito wa dabi. Najua tumewafunga kwa miaka mingi hapa. Mara ya mwisho ni msimu wao kutufunga 2015 nadhani 16. Hawajawahi kutufunga tena, lakini siwezi wala hatuwezi kutamba wala kuwadharau Yanga. Wale ni watani zetu, wapinzani wetu. Kwa hiyo tunakwenda tukijua kwamba tunakwenda kucheza na timu kubwa kama ilivyo sisi, ingawa sisi tumewazidi sasa hivi. Kwa hiyo tuwadharau, wala hatuambii wachezaji wetu wawe na mapembe kwamba wanakwenda kushinda mchezo huo. No, tunakwenda kupambana kutafuta points 3. Mechi hii umuhimu wake, points zake ni kama ilivyo mechi na Ndanda tuliopata jana points 3, kama itakavyokuwa baadaye mechi nyingine. Uzito ni ule utani tu wa watu kucharurana. Kwa hiyo sisi tambo na kebehi zetu tumewachia wao. Sisi tutasema mwisho baada ya dakika 90 siku ya saa 12 kamili jioni. Ndio maneno ya Haji Manara yatakapotamalaki katika nchi hii. Sasa hivi naacha waseme wao. Anayesema mwisho ndio anayesema vyema na ndiye anayetamba. Wacheni waseme, lakini niwaambie kwamba kwa sababu hii mechi sisi akili yetu ni kupata points 3, mawazo yetu ni kupata points 3, uwezo wa kupata points 3 upo, tunaujua ubora wa kikosi chetu, hatuna haja ya kufafanua hapa. Lakini kubwa sisi tunataka washabiki waje kwa wingi. Sisi hiyo ndio target number 1, watu wajae pale. Wakishajaa shughuli tunawachia kina Kagere pale, kina Kahata na kina Chama. Sisi tunataka watu wajae pale. Wakifika pale watu, basi kazi mnajua itakayofanyika pale. Kwa hiyo sisi concentration yetu kwanza ni kuhakikisha watu wanakuja kwa wingi. Na tutafanya media tour. Nitaanza leo na nimesha communicate na baadhi yenu kupita katika vituo vyenu vya radio na TV kuzungumzia mechi hii na kuhamasisha watu wajae. Hiyo ndio target. Ya mengine yale yatazungumzwa technically na coach pamoja na captain. Nadhani kutakuwa na press TFF wameandaa labda Ijumaa. Sisi tunazungumzia masuala mengine ya logistics za mechi. Mwisho, kabla sijamkaribisha CEO, niwaombe washabiki wa mpira hususan wa Simba, tusiichukulie hii mechi kwa dharau. Wengi tunaona labda Yanga hawana timu nzuri, kwa hiyo tutawafunga tu kirahisi kama tunakwenda kucheza na timu ya shule au UMISETA. Hapana. Kila mtu huko alipo ajipange kuja kushangilia, ajipange kutuombea dua na sala. Sio mechi kama vile mnavyochukulia. Mechi yoyote ya dabi, ikishakuja kitu kinaitwa dabi, hata kama unacheza na timu ambayo ni dhaifu sana, hupaswi kujiamini sana. Sasa msiwaige watu wa upande wao ambao wanataka, kwa sababu hawana uzoefu na hizi dabi. Wengine wameanza kazi wiki moja nyuma, wiki mbili, kwa hiyo hawajui uzito wa dabi. Yaani unaongea tu ili kupata mileage na kupata coverage kwenye magazeti, usikike, upate popularity. Lakini mimi naelewa uzito wa dabi. Najua ugumu wa hizi mechi. Sasa nyie msishiriki washabiki wetu kuangaishana nao. Wala mimi najua mnafanya kipindi kizuri sana Azam kwa ajili ya kuhamasisha hii mechi kama official Broadcaster wa ligi na wa Simba na Yanga, lakini mimi huwa napata tabu sana kusikia zile tambo zile zinazidi kupita kiasi. Kuna mmoja jana akaambia bwana, sisi Yanga tunawafunga goli 8. Nikamwambia lakini ndio tambo hizo, tunakwenda tu tunakwenda, lakini tukiwa serious, achana mambo ya Instagram, achana mambo ya Facebook kule, lakini tukiwa serious nazungumzia vitu na media, nawaambia msimamo wa Simba, hatuwadharau Yanga, tunawaheshimu hata kidogo, hatuwadharau. Hiyo ndio official statement ya Simba, na nadhani CEO ataizungumza vile vile. Sisi tunajipa underdog, wao ndo wakubwa, lakini tusubiri dakika 90, mechi itaamuliwa uwanjani.